Mkono, mkono. Mkono.
Mlaza Masantula nini Jiswaiba?
Jo, jo, jo.
Aya.
Unajua mimi nimechoka mkono, nimechoka.
Sikiliza, yule mwanamke ndo mwenye vitu vyangu. Lile begi ndo kuna nguo zangu mule, kuna simu zangu. Tumuwahi, tunamkamata mapema yule.
Alafu ninavyotembea na wewe huku unakuwa uko always. Naonekana mimi natembea na Zaila, sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Sasa nitakufanya kwa sababu kwenu umeshaharibu ligi yao. Twende zetu kwangu nikakupatia hata nguo kidogo, tukitembea pamoja, hata tunapokimbia unajua kabisa wale ni binadamu. Lakini ninapokuwa na wewe huko hivi inaonekana niko na ungasesi, yani duos. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Twende nyumbani.
Sawa, tuondoke.
Sio huko nyumbani mbwa, nyumbani huku.
Sawa.
Kuku wangu.
Lakini kumbuka wewe ndo transporter na wewe ndo mwokozi wangu, sina mwingine zaidi yako. Swaiba.
Bablai Dingilai, yani mwanangu ile juzi pale kati ni maniaje? Si ndio mafalaa kama amejiingia kinjabuka njabuka akaona da haya majintu ni simayente. Nikawachola namna gani nini maniaje? Nikaona hapa haika toksi, haikatai, ni kama kwa mama Lolo awasiletee pelempe, nikaplinti kwa daksi ya faksi fulani hivi, nikaja nikatuplinti na huku nikaja nikawazumu kwa mbali maniaje nini nikakaa hivi. Dingili bablai jomba, yani nichokifanya pale ni mahatari aisee. Wakaleta ile mamizuka yote, hey, kakata daksi, kakata daksi, nikawapa kitasa. Kata daksi, kata daksi, nikawapa kitasa ze, wakambulula wote wakatulia machali, nikamwambia wewe hapa ni wanchi wanchi winchi winchi bato tu bato, kapiga bonge moja la daksi fulani mimi paka ndichi. Kuzama ndichi ile tap tap, nikakata goli, kata goli, nikakata goli, nikakata goli, nikakata utepe, nikakaa sawa mwanangu, kila kitu ikawa na mamizuka kiaje. Si ndo mpango kawa yente. Chana mimi dingili, yani tete mambo yasharibika. Mambo yasharibika ama ni mambo yasharibika, sio unakimbizwa na maskari huko fala wewe.
Subiri. Sikiliza. Tulia. Oya.
Poa, fresh kwanza sio unatutuliza afu uko umefuatana chawa.
Hamna ufresh wote. Hamna ufresh wote. Macho kwa macho na yule jamaa.
He?
Oya.
Kwa mwamba ile namna gani ndio ulikuwa una print hivi maniaje? Sasa si kawaida tu sisi tunatafuta na watu wangapi aise. Acha hizo pelepe njoo tulia hapa kata goli. Tulia kwanza nikupe mchongo, tulia kwanza, tulia hapa relax mamlai. Iko hivi. Achana nao maswala sio ya kutafuta za kufanyaje. Hapa mimi nataka nikupe mchongo mwingine, sasa mchongo mmoja maniaje, yani tunakomba mpaka kila kitu te.
Unasemaje wewe boya?
Nataka nikupe mamichongo ese.
Oya babu, usinichezeshe michezo hatari, mimi nakumind, unajua nakutana na vitu vya balaa huko barabarani, unataka kunipa mchongo gani?
Tulia nyamaza, mimi nimesema nataka nikupe michongo wewe mtoto vipi, mtoto wa kike wewe si mbrulula tu wewe ni mbrulula kiru. Mimi nataka nikupe michongo na bisana na mimi wewe fala nini? Oya analeta nini maniaje huyu aisee wewe unataka maniaje? Tulia, nataka nikupe mchongo, tulia nisikize, mimi nataka nikupe mchongo wa kupengea mahela namna gani?
Oya, nigewe mchongo askari wangu wewe, mimi nakutana na vitu vya hatari si kinoma yani hapa ninapokuambia mimi nimekutana na jamaa nimekimbia, nakwambia nimekatiza, yani nimepita, yani mpaka nikasema leo ninauawa. Alafu unataka kumleta mambo yako ya kiboya boya, nipe mchongo.
Yangu. Mimi hapa matoto njoo. Njoo.
Sasa hizi.
Salama vipi?
Usishangae bwana, ni mambo ya Mungu tu haya ambao ni panzi na wanyama wake.
Oe, twende twende. Njoo hapa. Wewe vipi mbona umeletea machizi nyumbani na kuwaje kwani?
Wewe sio chizi mke wangu, unavyomuona ule pale, yani alikuwa amechukua mwanamke kaenda naye guest. Jamani wanawake, jamani mke wangu. Umemwibia kila kitu, kamwibia kila kitu pale alivyoipo yeye mwenyewe na 1200 yake iko simu pale unapomuona. Haelewi chochote. Kwa mimi nimekuja kumstiri tu.
Basi mume wangu, basi basi.
Eh? Umeona?
Nimeona.
Bwana, fanya hivyo.
Pole.
Asante, asante. Asante sana, asante.
Pole.
Asante sana.
Sasa kama nilivyokuambia, utampa suruali nyeusi avae, sawa? Na ile shati langu lile la mikono mirefu na ulipendaga sana.
Sawa mume wangu. Haina shida mume.
Apendeze.
Haina shida mume wangu, haina shida.
Asante. Mkeo mkarimu.
Kama bwabwa.
Nguo zangu zile pale blaza.
Nguo zako?
Nilizoibiwa ndo zile nguo zangu.
Hizi ni nguo zako kweli?
Blaza, ni nguo zangu zile zangu mwenyewe ndio nguo nilizovaa dakika za mwisho mpaka naenda.
Usilete mambo yakajirudia tena yale yale.
Zile ni nguo zangu na ninavyokuambia mwizi wangu atakuwa yuko ndani.
Eh?
Mwizi atakuwa yuko ndani.
We rudi rudi huko.
Nini?
We unaenda kwenye nyumba ya mtu.
Ushahidi ule pale.
Hata kama kuna ushahidi, sheria iko hivyo. Ukishaona kuna tatizo kama hili, we mwenyewe unatoka unaenda kumtafuta polisi ili na kufanya kazi. Wewe huwezi kufanya kama wewe.
Sikiliza, ushahidi tosha.
Niache mimi hiyo kazi. Lazima tumfuate kamanda aje afanye kazi. Sisi kama sisi ni ngumu kwenye nyumba ya mtu bila Una search warrant wewe?
Ndo zile zile, ndo zenyewe zile nguo zangu.
Una search warrant?
Hapana.
Una PF3?
Hapana.
Una PF3?
Hapana.
Sasa mimi nisikize mtwende.
Sawa.
Niache mimi twende.
Ndo zenyewe zile, ndo zenyewe nguo zangu. Mwizi yuko ndani.
Elena.
Mali yangu ile pale.
Hii hapa.
Na huyu mtu atakuwa anakaa humu.
Mimi mwanangu tunagonga mlango kama tunagonga mlango wa jela vipi?
Basi uko chini ya ulinzi.
Wewe hebu toka nje.
Watula
Toka nje.
Toka, hebu toka nje wewe.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Toka nje.
Uko chini ya ulinzi. Toka nje.
Tulieni basi, tulia basi.
Tulieni nini? Toka nje.
Toka nje. Kaa chini.
Kwa nini babu?
Natajeuri hapa.
Kwa nini kwa?
Kaa chini.
Wewe unabishana chombo cha dola wewe,
Wewe. Nakutia vichwa wewe.
Kaa chini.
Nakupiga vichwa wewe.
unabishana chombo cha dola wewe.
Oh, mimi
Piga vichwa.
Kaa chini.
siwaeleweni jamani.
Utatuelewa.
Nipige bisto.
Piga.
Kaa chini.
Oya, mimi sikai bwana, kwanza siwaelewi. Mbona mnaletea ugeni bwana?
Kaa chini. Hebu wewe, hebu kaa chini.
Oya, oya kama mkubwa, oya, unaniumiza unajua kama
Ugeni huna, unajua ugeni wewe.
Tulia.
mkubwa.
Uliza nini?
Tulia.
Kwa nini kwani nini?
Tulia.
Leo wanangu.
Wewe. Ile mali mwizi unajua? Ule mzigo unaujua?
Ah, mimi sifahamu. Sisi tumeenda oya,
Hey.
Sina kusema huyo.
oya.
Wewe.
Piga
Wewe.
Oya, kama
kirungu.
Ongea basi.
mkubwa, oya, oya.
Wewe, pingu iko wapi?
Oya, simekwambia anasema babu.
Unazijua?
Ngoja subiri kidogo.
Afande leta pingu. Unazijua zile mali?
Oya.
Bahati yako simu nimeacha kwenye charge.
Sema.
Sisi hiyo michongo tumepiga.
Nini basi langu nimeacha charge.
Unaifahamu ile mali?
Naongea oya, oya, tusiumizane basi, naambia basi.
Sema, sema. Unaifahamu ile mali?
Mimi sitaki kuumia unajua.
Aya, hutaki kuumia, sema.
Mimi hiyo mali sijui ilikotoka, lakini sisi tumekuwa wengi, tumepiga mshindo, tumegawana. Mwisho wa siku mimi nimetoka na chombo changu nimekuja hapa. Nimefua, nimetia kwenye kamba, ila sijui mzigo umetoka kwa nani. Sisi tumegawana maskani.
Ndio, mmepiga mzigo mkagawana, si ndio?
Kama na bi harusi.
Inamaanisha mpo tagi, si ndio? Sasa tunataka wenzako wapigie simu.
Huwezi kuwapata hivi watu wako chimbo babu.
Wapigie simu.
Piga simu wewe. Wakutambua jinga jinga.
Wapigie simu.
Kama bi harusi.
Nawapigia basi, nawapigia babu.
We.
Unaongea na bibi harusi?
Takutengua shingo.
Nawapigia basi.
Wapigie simu.
Ila kiukweli jambazi la kiukweli.
La.
Napiga hapa afande babu.
Wapigie simu. Chapu.
Ah, wenyewe hapatikani.
Ah, wewe.
Ah, unaniumiza basi babu nini?
Nyanyuka, wewe. Nitakuvunja miguu.
Ngoja.
Natumia rungu, nitakuvunja miguu.
Wewe polisi. Sikia nikwambia afande, huyu anatakiwa kaozee jela kanyerere mtondo.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Afande unaniumiza bana, mimi ni vitu yangu
Wewe
Oya, unajua defender tumepakia hapo defender
bana.
Basi wewe ujue mimi
ujue.
ngoja.
nikikasirika hapa. Nyanyuka.
Hiyo simu sio yako, hiyo simu hiyo.
Nyanyuka.
Sio yako.
Afande, simu pia yangu hii.
Ya kwako.
Simu yangu hii.
Wewe sasa hapo ndo umeharibu kabisa.
Simu yangu.
Wewe simu ya nani? Nyanyuka, nyanyuka. Wewe usitane.
Afande, tuondoke naye.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Toke naye.
Oh.
Oya,
Polisi, huyu ni
Mbona
Ba we.
polisi tu. Huyu ni polisi.
tulia basi, tulia,
Tulia.
Polisi.
tulia hivi basi.
Tunaenda
Tulia afande.
Polisi.
we.
Tulia.
We.
tusimpeleke kama bibi harusi.
Sikiliza basi. Mimi siendi peke yangu najua.
Ongea. Wewe na nani? Wewe na mimi.
Mimi naambieni mimi siendi peke yangu. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tumepiga umshindo tulikuwa kibao. Sasa inakuwaje mnanipeleka mimi Segerea peke yangu? Hizi mimi nataka tupige simu kama wote tuondoke wote.
Sawa.
Wapigie simu.
Piga.
Pakia kwenye hawa ni Segerea tu. Hawa sio Kinyerezi wala wapi Bima wala Kimanga, hawa ni Segerea kuoza.
Piga simu.
Hamna cha
Chap chap chap.
Lakini hiyo michongo sio, mimi naambia nyinyi
magengeni wala.
Michongo sio?
ndugu zangu nyinyi.
Kwa tunaibiwa kila siku. Hebu niibie hivi mimi nakuona.
We.
Unaambia jeshi. Show kali video. Tukutane basi pale maskani kama mko wote hapo tuna nini, wacheleshe mchongo fulani umepatikana.
Haya.
Afande, twende bwana.
Kwa simu yako.
Lete simu, lete simu.
Mpe simu, tuondoke. Twende kituoni.
Unaona? Mimi sio simu.
Yaani pale nimemkuta bi mkubwa ndo kwanza anazianika. Cheki kitu. Kaingia ndani kaniletea maji. Alivyoingia tu kuchukua maji, nikazama kwenye kamba wewe.
Yesu na Maria wantaliambe.
Mama Shilima nimeanua nguo zake leo.
Dingilai wa Kibosho umefanya jambo baya lakini fresh tu. Yule ni ndugu yangu kutoka Kilimanjaro moja.
Kia ndugu yangu. Sijaishia hapo. Mangi kajichanganya anauza perfume.
Familia yote imetakatishwa leo.
Afu nimefika pale. Leo familia yako leo nimepita nayo.
Hebu nifanye nipulizie ninukie nukie.
Ai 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 ai. We Mangi wewe.
Nipulizie wewe.
Sasa nikwambie
Unajua hii ni familia yangu lakini
Wewe, piga bastola, tulia. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo.
Ehe, kaa chini, kaa chini.
Rudi hapa. Rudi hapa.
Chini hapo wewe.
Rudi hapa.
Afande, ehe, huyu bwana. Huyu ndio aloniibia.
Wakusoma.
Huyu ndio aloniibia.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Huyu ndio aloniibia.
Mama, usichezee jeshi la polisi, nitakupiga bastola.
Afande, unaongeaje nao? Juu juu, akae chini. Wewe hebu kaa chini bwana.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini hapo.
Kaa chini.
Piga bastola mimi.
Yaani alikuwa chenga kwa unaona kabisa kakomao.
Wewe, mimi nikajua student ya underground.
Wakusoma.
mimi sikujui.
Wewe. Nitakupiga vichwa. Ni yule pale.
We, kumbe ni wewe. Yaani wewe unafanya mambo ya ajabu, unatuma wewe. Ha! Halafu wewe jamani. Wewe na wanafunzi gani wewe huna kipimo? Wewe unashinda kupima kujua kama uso mwanafunzi ana wanafunzi gani mtu tuka.
Langile Kalo na mdogo wake Light ndo kanichanganya. Mimi nikajuaje labda ni mwanafunzi underground, kumbe bigi mwanafunzi.
Mtu kako wewe unaangalia. Wewe mtu mwenyewe kakomaa hivi kakomaa kama fenesi jamani, angalia na chunusi ka ukwaju. Jamani wewe umuoni kama kakomaa huyu?
Sasa hivi unamuona live, angalia nywele zake zilipoanza zimeanzia humu.
Sasa kama mlikuwa mjui, huyu hapa ni ndugu yangu. Sawa, mliyemwibia. Mimi na yeye ni baba mmoja mama mmoja, lakini tumbo mbali mbali. Sasa tunatoka hapa kwenda kwa mmoja baada ya mwingine. Mrudishe mali za ndugu yangu. Sijui mmenielewa.
Wamekuelewa.
Nadhani wewe huyu afande unamjua. Huyu afande wewe unamjua au ni mruhusu?
Blaza hapana, hapana blaza hapana.
Unamjua ni mruhusu? Ni mruhusu?
usifanye hivyo ese chalangu.
Usifanye hivyo blaza, tunaomba tafadhali.
Tulia tumalize kikubwa sisi watu wazima.
Nakumbuka ulishinda hospitalini wewe. Umening'inia, umening'inia, umeinama. Miezi mitatu umeinama. Unakumbuka?
Kwanza Mchaga gani mwizi? Sio Mwarusha mwizi. Mwarusha gani mwizi?
Unataka kusafirisha mbege kuleta mjini, wewe unakuwa mwizi wewe.
Na Waarusha wote wana hip hop, wenzio kina Jinako kina nani wote wana hip hop.
Mjinga kweli wewe. Sasa changamka. Tunaondoka. Kama mnataka ni mruhusu. Tuondoke. Tuondoke.
Wakatoa vitu vyangu.
Sawa.
Kwa kifupi mume wangu, mimi tabia zako zimenichosha. Yaani zimenichosha, zimenichosha kabisa. Hebu ona ulichokifanya leo. Yaani katika vitu ambavyo sikutegemea ni hicho ulichonifanyia leo. Wewe kutokupatikana toka asubuhi mpaka sasa hivi. Alafu unakuja hapa, yani sikuelewi kabisa mume wangu. Ni nini shida? Wewe unajua kabisa wewe unanifuatiaga kuku. Lakini leo nimeenda nimechelewa kukusubiria wewe. Matokeo yake biashara mpaka sasa hivi haijatoka. Una shida gani lakini wewe?
Mke wangu, naomba unisamehe. Ni haki yako kulalamika, lakini tatizo haujui kilichonikuta. Ndio maana nimekuja na ublaza ili yeye ndo akwambie kilichotukuta. Nikiongea mimi peke yangu mwenyewe utaona kama vile labda nakuongopea. Blaza, mwambie mke wangu kilichotukuta, mwambie.
Yaani shemeji, we acha tu kilichotukuta.
Mi mwenyewe hauwezi kuamini, tulikuwa kwenye daladala, huyu kakaa hapa, mimi nikaa hapa, haka tumekaa kama watu 45 kwenye daladala, tumebanana jamani, kwenye ice kidaladala hivi, watu 45 tumekaa, tulivyokuwa tumebanana mle ndani kuna mwanajeshi huku na huku, mwanajeshi simu yake haioni jamani. Mwanajeshi kasema simu yangu, simu yangu, simu yangu. Watu oh, mimi sijui, mimi sijui. Akasema hapa sasa hatoki mtu, kuanzia abiria, konda, dereva na chenji zote za konda na kila kitu, wote jeshini, kambini tukapelekwa shemeji. Ama hakika tumekula vyula vichulachula sisi. Tumekula vichulachula mpaka sasa tunavyotuona jioni ndo tunaachiwa, na yote hiyo kwa sababu kumbe mwanajeshi alikuwa amejisahau, sio amegafika na kitu gani. Kumbe simu kaweka kwenye soksi. Ndio hapo kusema tuwaachie wambwa waondoke, ndio tunaachiwa pale shemeji. Yaani tumenyorodoka.
Mke wangu, wanajeshi wanapiga. Yaani ukienda kinyume na sheria zao wanajeshi wanapiga.
Baba wanapiga wale baba.
Wamenipiga mke wangu. Unaponiona hapa nilipo mwili wangu upo hoi hahe.
Wewe acha tu.
Na ninakuomba jioni kabla ya kulala ninjike maji ya moto, unikande, unikande, unipake tu ila nazi, maumivu yote yaondoke.
Kwa sasa mume wangu, si ungenijulisha lakini.
Mke wangu, nitakupigaje simu? Simu zote umechukua umeweka reception pale makao makuu yao. Utaanzaje kuchukua simu wakati kuna mtu pale ana nyota zaidi ya 10, sijui 20, minyota mpaka huko. Utaanzaje kuchukua simu?
Lakini hayo ndio maisha shemeji. Matatizo yanamkuta binadamu. Sasa matatizo yanamkuta mume, matatizo yanamkuta mke. Kuna leo na kesho.
Basi pole mume wangu, mimi sikujua, pole sana mume wangu.
Asante, lakini sijaumia sana.
Jamani.
Mbavu tu upande wako zimekreki.
Da. Jamani tena Mungu amewabariki. Kumbe na nyinyi mnafanya biashara ya kuku.
Tunauza kwio.
Na mimi nauza wao. Mwenyewe nafanya biashara kusema kuku hao jamani, si unawapata wapi kuku? Hapana jamani, kama pazia la leba. Unanunua wapi jamani? Mimi ndo naenda huko.
Kwio hawa wananunua Kisutu. Kuna Mwarabu mmoja hivi anaitwa Medi Mbishi.
Jamani.
Fundi mitambo mitambo kama mataalabu taalabu.
Anafanya mitambo sehemu zote.
Sasa mkewe Jamila ndo waga naniwa anaagizaga kutoka nje. Kuku wa nje hawa.
Basi utanielekeza jamani eh?
Mke wangu sikiliza. Mpikie mgeni kikidali, mkaangie hapo pamoja na kiugali kidogo ili ale. Si utakula ugali na kidali.
Asau kachumbari.
Haya, kidali cha kwio. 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 Kaangie bwana. Ule kwio wetu.
Napendaga sana.
Watamu, stoleo jipya wa kuku.
Kuelewa shemeji.
Nashukuru mke wangu bwana.
Ndio maisha kumsamehe mwenzio.